Sasa mimi siko huko, mimi niko kwenye sera tu. Sawa sawa. Mimi niko wapi? Kwenye sera tu. Na kwa sababu muda, kwa sababu kwa kweli bado kesho tu. Bado kesho tu. Kwa hivyo nitazungumza kwa ufupi. Leo nataka nizungumzie makundi maalum. Na nikisema makundi maalum nakusudia nini? Kwanza wanawake. Sawa sawa. Kwanza nani? Kundi la mwanzo nani? Kundi la pili watoto. Sawa sawa. Kundi la tatu wazee. Sawa sawa. Kundi la nne ni walemavu. Na kundi la tano ni ndugu zetu walioathirika na madawa ya kulevya na ukimwi. Ili Wazanzibari wasije wakafikiri kwamba kwenye ilani yetu kuna mambo tumeyaacha. Hakuna hata moja ambalo tumeliacha. Sawa sawa. Kwa sababu hii ni ilani itakayoongoza serikali ya umoja wa kitaifa kuanzia kesho kutwa mpaka 2025 inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nianze na wanawake. Sote tunajua matatizo wanayopata wanawake. Wanawake kwa namna moja au nyingine, kwanza wanabaguliwa. Sawa sawa. Wanawake wananyanyaswa. Wanawake wanadhalilishwa. Kweli uongo? Sasa katika mazingira kama hayo, nini msimamo wa chama cha ACT Wazalendo kuhusu dada zetu, mama zetu, ndugu zetu wanawake? Jambo la mwanzo kwamba serikali yangu itahakikisha wanawake wanaheshimiwa katika nchi hii kabisa. Sawa sawa. Kwa sababu roho ya ustawi wa jamii katika nchi yoyote ni wanawake. Wanawake ndio wametuzaa sote. Au hapa yuko mtu ambaye hakuzaliwa na mwanamke hapa? Yupo ambaye anaweza kusema mimi sikuzaliwa na mwanamke mimi? ACT Wazalendo. Kwa hivyo hatuna budi tuwape heshima wanayostahiki wanawake katika nchi. Sawa sawa. Lakini vile vile tutajitahidi kuona kwamba wanawake hawabaguliwi katika ajira. Kutakuwa na uwiano baina ya wanaume na wanawake. Na kama tunataka tufanye haki hasa, jumla ya wanawake wote Zanzibar ni 51% ya watu wote wa Zanzibar. Sisi wanaume ni 49% tu. Kwa hivyo hawa ni wengi zaidi kuliko sisi. Kama kuna upendeleo, basi wao ndo wanastahiki kupata nini? Upendeleo. Sawa sawa. Wao ndo wanastahiki kupata upendeleo. Kwa hivyo kwanza tutaondoa ubaguzi na kuhakikisha uwiano katika mambo yote baina ya wanawake na wanaume unakuwa unalingana. Sawa sawa. Kama hiyo haitoshi, tutapiga vita kwa nguvu zetu zote udhalilishaji na unyanyasaji wa wanawake. Tutaimarisha sheria ambazo zinalinda haki za wanawake na watoto. Na kwa kweli tutakuwa wakali sana kwa yoyote yule. Kama wewe umezoea kuwaonea hawa, kuwapiga sawa sawa, au unakwenda nyumbani matusi tangu asubuhi mpaka jioni, huo ni unyanyasaji sawa sawa, hautoruhusiwa Katika serikali itakayoongozwa na Maalim Seif Sharif Hamad. Sawa sawa. Lakini vile vile tutasimamia kwa uwezo wetu wote kabisa maazimio ya kimataifa ambayo yanaeleza haki za wanawake katika nchi yoyote ile, sawa sawa, ili heshima ya mwanamke irudi. Lakini tutasimamia vile vile kuwashajiisha watoto wa kike wakenda kusoma shule au skuli, wasome masomo ya science, masomo ya teknolojia, sawa sawa, wala wasiaogope, wala wasiogope. Tunataka wanawake mainjinia, sawa sawa. Nataka wanawake marubani wa kuendesha ndege, sawa sawa. Naitaka wanawake mabingwa, sawa sawa, mabingwa katika maradhi mbalimbali, kutibu maradhi mbalimbali kabisa. Tunataka wanawake mainjinia wa kuchimba mafuta katika nchi yetu, sawa sawa. Kwa hivyo tutawashajiisha wanawake wasome masomo ya science, teknolojia na hisabati, sawa sawa. Na mimi najua wanawake wana akili kama wanaume, sawa sawa, wana akili kama wanaume, wana uwezo mkubwa wa kufahamu masomo hayo, sawa sawa. Lakini pia tunasema tutahakikisha kwamba tunawapatia nafasi na masomo na mafunzo pamoja na mitaji ya kujiendeleza wanawake kama wajasiriamali, sawa sawa, kama wafanyabiashara wadogo wadogo na wafanyabiashara wakubwa wakubwa, sawa sawa. Tunataka wanawake wa shine kabisa katika nchi ya Zanzibar, sawa sawa, sawa sawa. Haya ni kundi la pili, watoto. Watoto, tunaona hali ya watoto katika nchi yetu, hasa katika familia za kimaskini. Kwanza tuwe wa kweli, watoto wengi wa familia za kimaskini wana mtapia mlo, kwa sababu hawana chakula, hawana chakula cha kuwafanya kujenga miili yao wakawa sawa sawa, sawa sawa, kwa umasikini wa wazazi wao, umasikini ambao umeletwa na Chama cha Mapinduzi katika nchi yetu, sawa sawa. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba watoto wanapata lishe hata skuli. Wakaenda skuli, nafikiria kama sisi, mimi nilikuwa nasoma darasa la kwanza, nilipokuwa darasa la kwanza mimi mwaka 50 huko, hamjazaliwa nyote nyinyi hapa. Nilikuwa nakwenda mimi kabla sijaanza kusoma, kwanza na kunywa bakuli la uji, ndio tunaanza masomo, sawa sawa. Kwa hivyo hata kama nyumbani sikupata chochote, nikaenda skuli, najua kipo kitu na akili yangu inatulia, sawa sawa. Tunataka twende huko, sawa sawa. Vijana wakaenda skuli, kwanza wanywe uji, sawa sawa, au wanywe chochote kile ambacho serikali kwa kushirikiana na wazazi tutaamua, sawa sawa. Lakini pia serikali yangu itahakikisha tunarejesha utaratibu uliokuwepo. Maana zamani sisi katika vijiji vyetu, katika mitaa yetu, kila mmoja alilelewa na wazee wote wa kijiji wa mtaa, sawa sawa. Awe mwanao, mwanao ni mwanangu, sawa sawa, mtoto wako ni mtoto wangu. Leo tumeletewa utamaduni kama mzee anajaribu kusaidia ulezi, yule mzee ndo na hamaki. Mimi nilikuwa mdogo nikitovuka adabu kwa mzee mwingine, mzee akanichapa bakora, sithubutu kwenda nyumbani kusema, kwa sababu nikisema naongezwa, sawa sawa, nikisema nini naongezwa. Na ndio maana tukalelewa tukawa na heshima, tukawa na ungwana, sawa sawa. Lakini leo kila mtu mwanangu huyu, mwanangu usimchezee, mwanangu.
Tutawalea watoto wetu pamoja, sawa sawa. Tutawalea nini? Watoto wetu pamoja. Kila mtaa tuna dhamana ya kumlea kila mtoto. Haya makundi haya ya wahuni ya kitoto yote haya chini ya serikali yangu yatatoweka kabisa, kwa sababu watoto watakuwa na la kufanya. Asubuhi wanakwenda skuli, Jumapili na jioni wanakwenda madrasa, sawa sawa. Usiku wanabaki misikitini, wanapata madrasa na kulelewa, sawa sawa. Wanapata madrasa na kulelewa vizuri kabisa. Lakini zaidi ya hapo, leo angalieni serikali ya CCM, maeneo ambayo watoto wetu wakichezea yote yamejengwa. Kweli uongo? Watoto wakacheze wapi? Kwa hivyo chini ya serikali yangu lazima kila mtaa kuwe na eneo la watoto kucheza, sawa sawa, kila mtaa. Kama kuna mapembea yawepo pale, sawa sawa. Kama kuna michezo ya kwenda round, sawa sawa, lazima yawepo pale, kwa sababu tunataka mtoto tumlee kimwili lakini kiakili, kimwili na nini, kiakili. Na michezo ni moja ambayo inakuza akili, sawa sawa. Kwa hivyo kama nilivyosema nilipokuwa nikizungumzia elimu, basi tutakuwapa elimu nzuri, sawa sawa. Kila mmoja atakuwa na fursa sawa sawa ya kujiendeleza mpaka mwisho wa uwezo wake, sawa sawa, sawa sawa. Kwa hivyo watoto wetu tutawalea vizuri. Wazee wametupwa. Tumesahau kabisa kwamba taifa hili hapa tulipofikia, wazee wamekuwa na mchango mkubwa, sawa sawa. Babu Ali anawatania, Babu Ali ana nini? Anawatania. Ati mzee mzima mwezi nzima unampa shilingi 20,000. Si mzaha huo? Hebu niambie Babu Ali, wewe mwenyewe hapo ulipo, shilingi 20,000 siku moja inakutosha wewe? Inakutosha? Tena sitoshe, wanatoa kwa ubaguzi, kwa ubaguzi mkubwa sana. Kweli uongo? Kama wewe si CCM hupewi, kama si CCM hupewi, au unapewa? Hupewi. Na sasa hivi imekuja hii uchaguzi, wanalazimishwa watoe vipande vyao na wakaipigie simu, wakaipigie kura CCM. Kama hawapigi, wanaambiwa watapongozwa, hawapoi tena shilingi 20. Anawadhalilisha babu wale wazee wa nchi hii, sawa sawa. Anawadhalilisha babu wale wazee wa nchi hii. Mimi wazee wote na waheshimu wote kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe kwanza ni mzee, sawa sawa. Kwa hivyo ni lazima niwaheshimu wazee wenzangu, sawa sawa. Na mimi mzaha wa 20,000 sitaki, sawa sawa. 20,000 nini sitaki. Nataka angalau kama kima cha chini ni shilingi 500,000. Naona mnifahamu. Kima cha chini cha mfanyakazi wa kawaida ni ngapi? 500,000. Kwa hivyo mzee angalau naye tumtendee haki, asikose angalau 100,000 kwa mwezi, sawa sawa. Angalau nini? 100,000 kwa mwezi. Na tuhakikisha tumezungumza, tutakuwa na bima ya taifa ya afya. Priority wa kwanza watakaopewa bima hiyo ni wazee wenzangu, sawa sawa. Watakuwa na bima ya afya, wakienda hospitali hawahangaiki, sawa sawa, watatibiwa bure kutokana na bima zao za afya, sawa sawa.
Nitaanzisha utaratibu kama mzee aliyepindukia miaka 65 anatumia daladala, basi kutakuwa na kupun maalum mzee anapewa, anampa utingo, utingo anazikusanya, mwisho wa mwezi anaenda kwenye serikali, huyu mzee katoka hapa mpaka hapa, sawa sawa. Lakini mzee hasumbuliwi, mzee hasumbuliwi kabisa katika usafiri, sawa sawa. Tena waheshimiwa, kule kwa wenzetu waliostaarabika, magari yanachukua abiria wa kawaida, wazee wana viti maalum wanakaa, sawa sawa. Na hapa tuta introduce utaratibu mzuri kabisa. Daladala wataelekezwa wafanye nini, kuwahudumia nini wazee wetu, sawa sawa. Lazima tuwashukuru. Na wale wazee ambao walikuwa wafanya kazi wa serikali, sasa hivi kutaka kiinua mgongo unahangaishwa, kweli uongo? Pengine unastaafu mpaka unakufa, kiinua mgongo hujapewa, sawa sawa. Tutakuwa na utaratibu, siku ambayo unastaafu, siku ile ile kiinua mgongo chako unapewa siku ile ile, sawa sawa. Na pension iko vile vile, haipandishwi kwa wazee kama tulivyopandisha mishahara ya watu wengine, na pension za wazee zitaongezwa kulingana na proportion ya mshahara ulivyoongezwa, hawatobaki pale pale, sawa sawa. Hawa lazima tuwaheshimu, sawa sawa. Lakini vile vile nasema nije kwenye kundi la walemavu. Walemavu kwa kweli wananyanyasika sana katika nchi, pengine wanabaguliwa, wanaonekana si kitu, si lolote, si chochote, sawa sawa. Chini ya serikali yetu walemavu tutawathamini. Kwanza nasema majengo yote yatakayojengwa, majengo yote yawe ya serikali, yawe ya sekta ya watu binafsi, sheria itasema kila jengo liweze kumhudumia nani? Mlemavu. Kama hakuna lift, basi angalau kwa ile baraza ile ambayo unamchukua mtu mpaka juu, sawa sawa. Lakini huko tunakokwenda, majumba yatakayojengwa Zanzibar yatakuwa majumba yanakwenda juu, kwa hivyo lazima kutakuwa na lifti, sawa sawa. Lazima kutakuwa nini? Malifti kuwahudumia walemavu. Lakini vile vile tangu ni wadogo wako skuli, kila mtoto wa kilemavu atapewa mafunzo maalum kulingana na ulemavu wake, sawa sawa. Atapata mafunzo kulingana nini? Ulemavu wake, sawa sawa, sawa sawa. Sasa nasema wataendelea, na mimi nasema kama mtoto mwingine, kama mtoto mwingine mlemavu atakuwa na haki ya kusoma mpaka mwisho wa akili yake. Atakwenda primary school, atakwenda secondary school, atakwenda form 5 na 6, atakwenda chuo kikuu, sawa sawa. Na akiwa hapo atakakuwa PhD atachukua, sawa sawa. Serikali itamsaidia full 100% aendelee vipaji vyake, sawa sawa. Lakini vile vile katika ajira tutahakikisha walemavu hawabaguliwi. Kuna kazi si lazima umpe mtu wa miraba minne. Kwa mfano kusikiliza simu ofisini, kwani lazima afanye mtu wa miraba minne? Mlemavu ataweza kufanya kazi hiyo? Sawa sawa. Lakini anaweza kufanya kazi nyingine nyingi. Kuna walemavu duniani ni mainjinia, sawa sawa. Kuna walemavu duniani ni madaktari. Kuna walemavu duniani ni walimu. Kwa hivyo tunataka walemavu wetu nao wafike katika viwango hivyo, sawa sawa. Nao ni binadamu kama tulivyo sisi, wanastahiki haki zote kabisa. Na mwisho ni wenzetu ambao wamepata janga la madawa ya kulevya na ukimwi. Vijana wengi wameharibika, wameharibika vijana wengi kwa madawa ya kulevya. Jitu zima, mtu mzima Miaka 30, lakini hana akili. Kwa nini? Kwa madawa ya kulevya. Mtoto au kijana miaka 50, miaka 40, 30 anaiba ili apate pesa akanunue unga. Kweli uongo? Wazazi hawana raha majumbani kwa watoto ambao wanatumia madawa ya kulevya. Na mimi nasema kwa Zanzibar hili jambo si gumu sana kama serikali itakuwa na nia na uthabiti wa kweli. Sawa sawa. Zanzibar unachopaswa kufanya ni kuzuia tu madawa yasiingie Zanzibar. Sawa sawa. Zanzibar must be drug free. Zanzibar drug free. Madawa hayataruhusiwa. Na kama nilivyosema kwamba mtu yoyote atakayejishughulisha na madawa, kama ni kuingiza ndani, kama ni kuuza, hao watadhibitiwa vizuri kabisa kabisa kabisa. Na hatutawadhibiti vidagaa, tutadhibiti mapapa na manguru. Hawa ndio wanaharibu watoto wetu. Sisi wanawajua hawa, wanawajua visisemu hawa, lakini kwa sababu mtu akishaleta vitu vyake anakwenda kwa kiongozi, anampa milioni 10 na milioni 20, na kiongozi ana iko tayari watoto wenu waharibike, yeye apate milioni 10. Is it fair? Is it fair? Nasikia kuna viongozi wakubwa wamo katika biashara hiyo, nasikia katika nchi hii. Sawa sawa. Wewe uwe mkubwa uwe kama nani? Uwe mkubwa kama nani? Hata kama mimi rais, kama nitabainika nafanya biashara ya unga, serikali itanichukulia hatua moja kwa moja. Hakuna ambaye atasalimika. Hakuna ambaye nini atasalimika. Kwa hivyo nawaambia wafanyabiashara wa madawa ya kulevya wana siku 3 zimebaki basi. Sawa sawa. Baada ya hapo tutapambana. Sawa sawa. Lakini hivyo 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 hawa vijana ambao tayari washaathirika, hawa ni wagonjwa, lazima tuwatibu. Sawa sawa. Tutafungua hospitali maalum za kuwatibu vijana hawa ambao tayari washaathirika. Kuna watu binafsi wamefungua sober houses, serikali hawatoi msaada wowote. Serikali yangu itawasaidia sober houses ili kuwatibu vijana wetu. Sawa sawa. Kwa hivyo walioathirika tutawatibu, na hivyo hivyo ni kwa ukimwi. Kwa ukimwi kabisa kabisa, hatua madhubuti zachukuliwa ili ukimwi usisambae. Sawa sawa. Hao washapata ndio bahati mbaya. Sawa sawa. Lakini wengine tuwakinge na gonjwa hili ambalo ni hatari sana. Sawa sawa. Kwa hivyo tutachukua hatua ya kutosha kabisa kuhakikisha ukimwi tunaudhibiti, na wale ambao wanao tutafanya kila jitihada kuwasaidia warejee kwenye afya zao. Sawa sawa, ndugu zangu, sawa sawa. Sasa na mimi kidogo nichangie mambo mawili matatu. Juzi juzi nilimsikia Babu Ali anasema ati serikali itadhibiti fujo lolote na wajibu wa serikali. Huo ndio wajibu wa serikali. Babu Ali we, hey Babu Ali we, hey Babu Ali we, wewe omba dua kesho kutwa ifike ukajifungie kule wapi kule anakokaa Kibeni, akajifungie kule. Unasema tunadhibiti, serikali ina uwezo, na wewe ndio uliosababisha yote matatizo yaliyopo hapa katika nchi, yote ni wewe. Mwenzako Karume alikuachia nchi safi kabisa, safi kabisa. Karume alikuwa, lakini wanasema kwenye miti hakuna wajenzi. Karume kaanza kwa matatizo, kweli uongo? Lakini kamalizia vipi? Kamalizia salama. Kafanya jitihada zake zote kuwaunganisha na kuwaleta pamoja Zanzibar. Kakuachia nchi salama usalimini. Sawa sawa. Wewe hakuna rais wa Zanzibar aliyebahatika kuliko wewe Babu Ali. Umeingia madarakani, amani pale, CUF akata kwenye CUF, CUF anakushangilia, CCM anakushangilia. Hakuna mwingine hata mmoja aliyepata nafasi hiyo. Lakini wewe ukazungukwa na kina Seif Ali Iddi na wale ambao walikusaidia uchukue nafasi hiyo, kina marehemu Mzee Moyo, ukaweka upande, ukaweka upande. Hapa Karume kaacha sheria nzuri ya uchaguzi, nzuri sana. Babu Ali kaibadilisha matatizo yote haya, Babu Ali kairejesha. Sawa sawa. Karume kaacha baada ya kura kuhesabiwa katika vituo, lazima majumuisho katika jimbo yafanywe katika jimbo. Leo umebadilisha sheria, unasema kama visanduku vihamishwe. Sasa pakitokea mazonge hapo, kama CCM watajaribu kubadilisha masanduku katika gari, watie masanduku yashabiwa kura, pana salama hapo? Mtakubali nyie? Na tunaseme wazi, tunawaambia polisi, nyinyi ndio mtakuwa walinzi wa masanduku hayo. Msije mkafanya upuuzi mukasema kwamba mawakala hawaruhusiwi kuvisindikiza visanduku. Siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo ndiyo mambo yataanza hapo. So, mambo yataanza hapo. Kwa hivyo kweni uangalifu sana. Sanduku la kura lazima wakala wetu awe nalo kila anapokwenda. Sawa sawa. Sawa sawa. Leo wewe Babu Ali ndio uliosababisha majeshi yaje hapa, watu wapigwe, watu waonewe. Uchaguzi wa 2010 uliosimamiwa na Karume ulikuwa the best kabisa. Tunafanya kampeni kama hizi salama usalimini, vijana wapinzani na vijana wa CCM wanaenda kwenye mikutano yao, wanakutana, wanashuka kwenye magari, wanacheza kwa pamoja kabisa, hakuna chuki, hakuna chochote. Leo Babu Ali umeleta tena chuki, sawa sawa. Na kama kuna mtu kazidisha chuki katika Zanzibar ni Babu Ali, sawa sawa, sawa sawa. Kaifanya rasmi chuki katika Zanzibar. Yakitokea matatizo yoyote, watu wakapoteza maisha yao, Babu Ali husalimiki, Babu Ali husalimiki kabisa kabisa. Ulijua hilo kabisa kabisa. Na tume ya uchaguzi, tume ya uchaguzi kama alivyosema wenzangu, hii ndio tume mbaya sana. Hawana uwezo, hawana chochote. Sasa hivi nawaambieni, wana masanduku ya kura yashapigwa 60 marubi pale, yamefichwa yanalindwa na askari 6. Nawaambieni, ati watafuta njia za kuja yapenyeza hayo. Yatapenya, yatapenya, yatapenya. Kwa hivyo na wewe Hamid Mahamudu, kaa tayari, fujo lolote litakotokea wewe unahusika. Sawa sawa. Sasa hivi wana mpango hawa, wana mpango ati kuwakamata viongozi. Sawa sawa.
Tarehe 24 na 25 wawakamate viongozi. Sawa sawa. Ati nyinyi mliobaki mtavunjika moyo, mtavunjika moyo, mtavunjika moyo. Mimi nasema wamkamate Maalim Seif, wamkamate Mazurui, wamkamate Salum Bimani, wamkamate Jumaduni na viongozi wengine wote. Tukitoka sisi ndio kisieleweke kabisa. Sawa sawa. Ndio nini kisieleweke kabisa. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Mikono juu kama mko tayari. Asanteni sana.
Asante, asante. Tunaomba utulie, turuhusu msafara wa viongozi uondoke na nyinyi muondoke taratibu. Tunaomba tena mtotoka na marundiko, piteni pembeni ya barabara, msimchokoze mtu, cheze tarabu, mjiandae na tukamaliza. Lete tuje, lete tuje.
Usikate, usikate, usikate. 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 Tayari stendi kachikolani hapo.